Katika shughuli zetu za kuhifadhi vyanzo vya maji pamoja na bwawa la Mindu, tumeendelea na zoezi la kufuatilia shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika ndani ya hifadhi ya bwawa la Mindu ambazo ni ndani ya mita 500. Tumeweza kupata wafugaji haramu ambao wameingia kwenye hifadhi, ambapo tumepata zaidi ya mifugo 200 ambayo ilikuwa imeingia katika hifadhi. Kama mnavyoona, eneo letu la bwawa la Mindu lina alama ambazo zinaonyesha hifadhi. Mojawapo ni kama beacon kama hii hapa, ambapo unakuta zinaonyeshwa kabisa, lakini bahati mbaya ni kwamba kuna wafugaji ambao wameingia kwenye hifadhi ya bwawa la Mindu. Ndio hiyo mifugo zaidi ya 200 ambayo imepatikana. Hii kazi imefanywa kwa MORUWASA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na shirika la Mzinga ambao ni majirani zetu, SUMA JKT ambao wanalinda bwawa, pamoja na Uraia Wema ambao tunashirikiana nao katika uhifadhi wa vyanzo vya maji. Wananchi tunatoa rai kwamba tusiweze kufanya shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi ya vyanzo vya maji. Kwa mfano kama hapa tumepanda miti zaidi ya 200,000, lakini wananchi ambao si wema wanaleta mifugo na kuanza kulishia katika maeneo ambayo tayari kuna miti ambayo imepandwa. Miti hii haiwezi kukua kwa sababu mifugo hiyo kwanza inaikanyaga, alafu inaweza kuiharibu hiyo miti. Hii inaleta hasara kwa serikali kwa sababu ni gharama kubwa ambayo imetumika katika kurudisha uoto wa asili.